Ya, mechi ilikuwa nzuri sana. Kuna unajaribu kuona kwa namna gani Fountain Gate wataingia kukabiliana na Simba, hasa baada ya kupoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Mbeya City. Walifungwa pale kwao kwa raha bao 1, na nafikiri kulikuwa na makosa mengi binafsi. Pengine kwa kocha wao Dennis Kitambi alijaribu kuset timu yake kucheza chini zaidi, wakiwakaribisha Simba huku wakiziba njia, lakini ukitazama bao la kwanza anapigwa kona, Derrick anakwenda juu yeye mwenyewe anapiga kichwa kwa kuwapa Simba goli la kuongoza. Hapo huwezi kumlaumu kocha kwamba ni mchezaji alishindwa kutambua mtu anayemzuia yuko sehemu gani. Bao la pili, Yusuf Kagoma anaingia ndani ya box anapiga V-pass na mkuta Jean Charles Ahoua anapiga tena goli la pili. Goli la tatu kwenye kufanya clearance, mpira haukwenda mbali ukamkuta Soa akafunga goli la tatu. Kwa ukitazama magoli yote ambayo Fountain Gate wameruhusu, unaweza kuweka zaidi kwamba ni makosa ya mchezaji mmoja mmoja ndani ya box. Lakini kimuundo ulikuwa unaona kwamba kocha alihitaji timu yake icheze chini zaidi, wajaribu kucheza wakiwa wengi mbele ya lango lao, kutotoa nafasi kwa Simba. Na ndio maana ukitazama pia Elie Mpanzu, Ahoua, Kibu na wengine pia ilibidi wafanye uwezo wao binafsi, yani vitu vyao binafsi kujaribu kufungua njia za Fountain Gate. Kwa hiyo kwa upande wangu nafikiri ilikuwa ni mechi nzuri, hasa kwa upande mmoja kwa Simba, kwa sababu hata shuti lilolenga lango kwa Fountain Gate ni moja tu ambalo lilikwenda kumshtua Musa Kamara.
Wamecheza nyota mbalimbali ambayo yamekuwa ni maingizo mapya kwenye macho yetu tangu waweze kusajiliwa. Katika hawa wapya ambao wamecheza leo hii, pengine walioanza tofauti na mechi zingine, nani ambaye amecheza kiwango kizuri sana leo hii?
Nafikiri tangu wanasimba wamtazame Derrick, wanamwona mchezaji mzuri sana kama kiongozi kwenye eneo la ulinzi, na anacheza vizuri sana. Anticipation yake kuweza kutambua kwamba mpira huu utapigwa utaangukia pale, afanye nini mpira ukiwa kwa timu pinzani. Nafikiri pia tumeshuhudia kiwango kizuri sana kutoka kwa Morris Abraham kwenye mechi hii.
Abraham.
Tumeshuhudia kiwango bora kutoka kwa Jonathan, kwa Soa. Nafikiri baada ya kufunga confidence ikarudi, akawa anashuka anajaribu kwenda kwenye maeneo mengine pia kutafuta mipira na kutengeneza nafasi kwa wengine. Maema nafikiri anaingia taratibu kwenye kikosi, bado hajaonyesha kitu kikubwa. Kante tumemwona kipindi cha pili ameingia na kufanya vizuri sana kuunganisha timu kutoka katikati mwa uwanja. Kwa hiyo tumejaribu kutazama wachezaji wachache akiwamo pia Wilson Nangu, beki wa kati ambaye ameingia na kwenda kufanya vizuri kwenye kikosi cha kwanza. Kwa upande wangu ukiniambia kwa wachezaji wageni ndani ya Simba ambao wamefanya vizuri, bado karata yangu itaenda kwa Derrick ambaye amecheza vyema kabisa.
Tunaanza kuitofautisha Simba hii na ile ya Fadlu Davids.
Nafikiri bado ni mapema, nafikiri timu bado iko kwenye kujitengeneza. Kuna kundi kubwa limeingia la wachezaji, bado wanaendelea kutazama namna gani wanajaribu kuzoeana kimfumo na kuendelea kutambuana kitabia uwanjani. Kwa hiyo nafikiri hata kipindi cha Fadlu tulikuwa tunaweza tukasema bado orientation bado ilikuwa inaendelea. Tuendelee kutoa muda kwa walau wa michezo mitano, michezo sita, nafikiri kutakuwa na kitu ambacho kinaweza kuwa bora zaidi kwa upande wao. Kwa hiyo nafikiri muda wa kuendelea kujijenga bado upo. Kikubwa zaidi unajijenga huku unapata matokeo mazuri. Hiyo inaweza kuwa bora zaidi kwa upande wangu.
Kwa mafahari yao wawili Simba na Yanga mpaka hivi sasa maneno ni mengi, wanacheza chini ya kiwango, wengine wakisema hivi kocha namna gani namna vile. Wanatofautiana kwa kiasi gani Simba na Yanga ukiweka kwenye mzani mmoja, nani ambaye anakuwa juu na mwingine anakuwa chini?
Umezitazama timu zote ambazo zimecheza mechi kwa hivi karibuni. Ukitoa tu Simba na Yanga, ukirudi kwa Azam na Singida, timu ambazo zimecheza mechi za kimataifa. Baada ya siku mbili wamekwenda kucheza mechi za ligi. Unakwenda unagundua kwamba kuna kuchoka ndani yake, manake ratiba inakulazimisha kucheza michezo kwa ukaribu karibu. Ukitazama mchezo wa Azam aliyoshinda dhidi ya Mbeya City, ukitazama mchezo wa Singida aliyoshinda bao 1 dhidi ya KMC, ukitazama mchezo wa Yanga ambao ameshinda mabao 3 dhidi ya Pamba na mchezo dhidi ya Simba, unagundua kwamba kucheza michezo ya karibu karibu kumefanya wachezaji kushindwa kuperform kwenye kiwango kile ambacho kimezoeleka. Kikubwa zaidi, timu ambazo zimeshapiki tayari kutoka kwenye kutambua kwamba wanatakiwa kupata matokeo ya lazima kuendelea kuwa kwenye momentum nzuri.
Kwa hiyo kwa upande wangu naona ni kitu ambacho makocha pia wanatazama pia kwa upande wa rotation inaweza kuwa bora zaidi kwa upande wao.
Asante sana.
Nashukuru pia.